Watu 100 ambao walikuwa wakichimba madini kinyume cha sheria katika mgodi wa dhahabu uliofanya kazi nchini Afrika Kusini walifariki baada ya kunaswa chini ya mgodi huo kwa miezi kadhaa, huku polisi wakijaribu kuwaondoa huko. Kundi linalowakilisha wachimbaji migodi hao lilisema Jumatatu. Sabelo Mnguni, msemaji wa jamii zilizoathiriwa na uchimbaji madini, aliambia shirika la habari la Associated Press kwamba simu ya mkononi iliyotumwa juu ya mgodi huo na baadhi ya wachimbaji migodi waliookolewa siku ya Ijumaa ilikuwa na video mbili zikionyesha miili kadhaa iliyofunikwa kwa plastiki chini ya ardhi. Mnguni alisema takribani watu 100 walifariki katika mgodi katika mkoa wa Kaskazini Magharibi ambako polisi walianzisha operesheni mwezi Novemba kuwalazimisha wachimbaji migodi kuondoka. Wanashuku kuwa watu hao walikufa kwa njaa au kwa sababu ya kukosa maji mwilini, Mnguni alisema. Pia alisema miili 18 iliondolewa ndani ya mgodi huo tangu Ijumaa. Msemaji wa polisi Brigedia Sabata Makwabone alisema bado wanachunguza taarifa kujua ni miili mingapi iliyopatikana na ni manusura wangapi waliookolewa baada ya operesheni ya uokoaji kuanzishwa Jumatatu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.